Mtumishi, mimi nimeota na kunywa pombe, nanyweshwa pombe.
Man of God, I have dreamed that they're feeding me alcohol.
Njoo hapa. Kuja hapa.
Come.
Kama umeota unakunywa pombe si uje?
If you dream that you're drinking alcohol, come. Come.
Nani ameota amekunywa pombe?
Who has dreamed that they drank alcohol, come here.
Kuja hapa. Nafikiri naongeaga tu hapa mimi.
You think I'm just speaking in vain.
Mtumishi, mimi nimeota nimekunywa pombe.
Man of God, I've dreamed.
Hebu ganda hapo kwenye kiti kama hujakunywa.
Stay there on that chair if you won't drink.
Pombe ni roho.
Alcohol is a spirit.
Ndio maana wakitambika lazima wamwagie nini?
That's why when they initiate,
Mwambie jirani yako wanaweka.
they put alcohol a bit.
Hey! Wewe bibi, fanya haraka. Kusanya kila kinachokuhusu. Utaki awe na amani kwenye ndoa.
Deliverance is taking place.
Utaki awe na familia. Utaki awe tajiri. Ninakushika bibi wa Kichaga, ninakukamata kwa jina la Yesu. Ninakamata jina lako na kiti chako iliyoko kwenye kitovu.
Wewe.
Kiti kilichoko kwenye kitovu ninababadua hivi. Name of Jesus.
Acha. Acha. Acha.
Hapana. Wakati wako wa kukaa umeisha. Kwa mamlaka tukufu ya serikali niliyopewa na Mungu duniani, ondoka. Piga Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Bow those hands for Jesus.
Hallelujah.
Mama,
Mama,
habari yako?
how are you?
Sogeeni.
Hatutaki. Na tumezuia yule mtoto. Hati.
Ah?
Tutaki.
Eh? Ah? Piga magoti. Moja, mbili.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Glory to Jesus.
Mama uko huru. Fungueni kitambaa.
Set up.
Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Celebrate Jesus.
Fungua kitambaa. Mnasikia hiyo kauli?
You hear that statement?
Mnasikia hiyo kauli?
Yes, Father.
You hear that statement?
Ah?
Yes.
Mama, wewe ni Mchaga?
Mama, are you a child?
Eh?
Ndio.
Okay. Mnasikia hiyo kauli eh?
You've heard that statement.
Maana yake mtoto wa kiume kwenye kupitia kizazi chake hatakiwi.
That a male child is not ready.
Unajua tafsiri yake ni nini?
You know the interpretation.
Tafsiri yake maana yake alikoolewa hatakiwi kuhesabika.
The interpretation. Where she's married. She's not supposed to be counted.
Ili uhesabiwe na wake lazima uwasalie mtoto.
She has to be counted by the in-law. You must bear them a male child.
Eh? Eh. Umebarikiwa, nenda.
You're blessed, go.
Glory to Jesus.
Mtoto wa kiume tayari anaye.
A male child is there already.
Amen.
Mama, tayari una mtoto.
Mama, you have a child already.
Tayari.